Mkwe wangu,
Na mzee.
mimi simtetei mwanangu kwa sababu alichokifanya kwanza ni aibu sana katika ukoo wetu, ni aibu mbaya sana katika ukoo wetu na pia katika huu mji. Mimi ni kiongozi hapa katika mji huu, lakini tatizo hilo limenikera hata mimi. Sasa simtetei kwa kweli, mzigo huo sio wako, ni wa Abu, lakini dawa niliyokupa wewe, ile dawa niliyokupa haikwepeshi, imesaidia wengi hapa mtaani, sehemu nyingi, na imenipa sifa nyingi. Vipi kama hii mimba itakuwa ni ya kwako? Unajua utakuwa umepoteza damu yako.
Mzee, sio kwamba unachokisema sikielewi, nakielewa sana tu. Ila mzee, nikwambie kitu. Mama ndio anayejua mtoto babake ni nani, na yeye alishasema hii mimba ni ya kile kijamaa Abu. Hii mimba ni nani atalea? Mimi mzee siwezi kulea mimba ya utata hivi.
Mimi najua kwa hii mimba ina utata, lakini sitaki msaada kwako wala kwa Abu. Nitalea mwenyewe. Mtoto atakapozaliwa, wewe na Abu mtakuja kuangalia mtoto huyu ni wa nani. Kama ni wa kwako unachukua. Sitaki chochote kutoka kwako, kutoka kwa mwenzio. Mimi mwenyewe, kwa sababu huyu nimemlea toka mdogo mpaka amekuwa amefikia hapa na mkamtamani, na sasa hivi nasema nitalea tena, na hii aliyokuwa nayo nitalea mpaka hapo itapofikia, mje muangalie mtoto. Sitaki chochote, sitaki sumu yako wala hela tano yako, nitalea mwenyewe.
Sawa, acha nisubiri. Mimi mtoto atapotokea ni wa kwangu basi nitachukua, kama sio wa kwangu basi hata utampa hicho kijamaa. Kwa hiyo mzee, mimi tu naomba nikuage, yatapotokea basi tutajulishana.
Haya, asante baba, asante baba.
Haya baba.
Haya, Mungu akujalie safari njema eh? Mwanangu, toka nazaliwa mimi sijawahi kupata aibu kama hii ulioniweka wewe. Nafikiria hata kwenye kahawa nikienda gumzo la kwangu, ninapokwenda gumzo la kwangu. Umenitia aibu sana mwanangu.